Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena ni kualike katika kipindi chetu pendwa Darasa Huru la Nyota ya Mwanamke. Kumbuka leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la mwanamke anakabiliana vipi na kupanda kwa gharama za maisha. Ukiwa kama mama au kama mke, kama binti, lazima tunakutana na gharama za maisha. Je, tunakabiliana vipi katika swala zima la gharama hizi za maisha katika kupanda? Ili kuyajua haya na mengine mengi, ungana nami Eve Anthony Kazimoto. Lakini kumbuka tumewezeshwa na John Baptist Sekondari. Hii ni shule ya sekondari ambayo inapatikana pale Boko. Basi haya wao ndio wadhamini wa kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Usiache kuwafuatilia, kuwapigia simu kwa maoni, ushauri na pia kutaka kupeleka mtoto wako shule, hakikisha umewasiliana nao kupitia nambari za simu ambazo zitakuwa zinapita mara kwa mara hapo kwenye runinga yako. Wao ndio wamewezesha Nyota ya Mwanamke kuwa hewani siku ya leo. Mitandao ya kijamii kama unavyoona kwenye runinga yako tayari ipo wazi kwa ushauri na maoni, tuwe pamoja. Kina mama, karibuni katika Nyota ya Mwanamke siku ya leo.
Asante.
Mimi nimefurahi kuona mmependeza, meza imekuwa nzuri, imetaradadi wanawake. Lakini kumbuka mada leo tunazungumzia ni kuhusiana na swala zima la mwanamke anakabiliana vipi katika kupanda kwa gharama za maisha. Wote nyumbani kwetu tunafanya manunuzi, tunafanya matumizi katika maisha. Lakini tukiwa kama kina mama, ni namna gani mwanamke anakabiliana sasa na kupanda kwa gharama hizi za maisha kwa mwanamke? Karibu.
Ukweli gharama ya maisha, mwanamke anapambana sana, na anapambana kwa sababu zamani wanaume walikuwa wana nafasi zao na wanawake nafasi zao, kulikuwa na utofauti mkubwa. Lakini kulingana na uchumi ulivyo na maisha yanavyokwenda sasa hivi, mwanamke wanapambana sawa sawa na wanaume. Wapo nyanza mbalimbali, kwa mfano wapo madereva wa magari, malori, wapiga kokoto, ili mradi kile kinachopatikana kijitosheleze katika maisha yake ya kila siku na familia yake.
Mwingine?
Pia kwa kusema ukweli, wanawake tumejitahidi sana kujikwamua na kuweza kupambana na gharama za maisha. Kwa mfano, kuna wanawake tunajishughulisha sana na biashara mbalimbali, biashara za maduka. Kuna wanawake wengi tu wana maduka siku hizi wanauza. Kuna biashara ambazo yani wanajishughulisha na shughuli nyingine ya kuachia biashara, kushona ili kuweza tu kukidhi na maisha. Kuna baadhi ya wanawake wanalima mboga mboga mbalimbali wanauza, wengine wanachuuza, na pia kuna baadhi ya wanawake wanajihusisha na kuhifadhi fedha kwenye vikundi mbalimbali, kwa mfano vikoba, Na hivyo vikoba vimeweza sana kuinua wanawake sana.
Mikoba.
Kwa mfano kama mimi nikitolea mfano kwa jamii zetu, mimi ni afisa uvuvi. Kwenye jamii za wavuvi especially Kilwa, kuna wanawake wengi sana wamejikwamua kutokana na vikoba, na hivyo vikoba vimewasaidia sana mpaka sasa hivi wanawake wamekuwa juu, wanaweza hata kuwashinda wanaume kwa kipato. Wameweza kumiliki maboti, wameweza kumiliki bidhaa mbalimbali za uvuvi na dhana mbalimbali za uvuvi. Kwa hiyo kusema ukweli, wanawake wameweza na tumeweza sana kujikwamua kwenye hili swala la kuangalia gharama za maisha jinsi ilivyopanda, na tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ehe, mwingine? Safi. Kwa kilo mambo mazuri.
Kilwa mambo mazuri sana kusema kwa kweli.
Wanawake wanapambana.
Wanawake wanaweza, na hii ni study kabisa tumeifanya, yani sio kwamba kitu cha kufikirika, ni study kabisa tumeifanya. Wanawake sasa hivi wa Kilwa wako juu kutokana na vikoba.
Okay, mwingine?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kulingana na hali ilivyopanda kimaisha, wanawake tunakumbana na changamoto nyingi, lakini bado wanawake hatuko chini. Tumeamua kujiingiza kwenye shughuli mbalimbali, kwa mfano ufugaji. Tunafuga ili kuongeza kipato cha familia zetu. Wanawake bado tumejiingiza kwenye kupika mama ntilie, kwenye shughuli mbalimbali, kwenye ukulima wa mboga mboga. Wanawake ukienda kwenye kugonga mawe utakuta wanawake tupo, lakini yote hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuongeza vipato vya familia zetu. Kulingana na hali ya sasa hivi imekuwa maisha ni ghali mno.
Mwanamke kwanza ameonekana ni jeshi kubwa sana.
katika familia. Kwa hiyo mwanamke amekuwa ni mtu ambaye anajishughulisha ili kuangalia familia yake inaendaje. Hata wakati mwingine mwanamke amekuwa kweli kama wenzangu ambao walisema kwamba tunashughulika mambo ya ufugaji, mambo wanawake siku hizi unataka asubuhi asubuhi nakuta mwanamke na mtoto mgongoni ana beseni la mboga. Mwanamke huyo huyo anafanya kibiashara, mwanamke huyo amejikita kwenye mambo ya mama ntilie. Kwa hiyo inaonekana mwanamke amekuwa si mtu wa kulala. Hata wakati mwingine unaweza ukajikuta baba ndani ameamka hana hata shilingi, lakini mama ana shilingi kibendoni. Kwa hiyo mwanamke amekuwa ni jicho kubwa la familia kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mwanamke kwa namna, japo gharama za maisha zinapanda, lakini mwanamke bado anazidi kupambana na ile hali kuangalia namna gani familia itaweza kuinuka tena. Kwa sababu wakati mwingine unajikuta ndio ana watoto, watoto wanasoma, baba wakati mwingine anaweza kawa, wakati mwingine baba hata hayupo, lakini mama amekuwa ni tuseme amekuwa ni mtu muhimu sana, na hata kama gharama zimepanda bado halali chini, anapambana na familia ili familia yake izidi kuinuka.
Tunaona sasa hata kilo ya unga imepanda, lakini labda baba anaacha badala ya kuacha 10,000, lakini ndio uwezo wake leo mambo yamekuwa ameacha 5,000, alafu mama umekaa nyumbani, huna plan B. Hii inakuwaje?
Kwa kweli ukija kuangalia kwa hali ya kawaida, mama kama mama, yaani tuongelee mama ambaye amesimama katika misingi ya mama, lazima hata kama baba anaacha hela au hajaacha hela, mama akosagi akiba. Ndio maana wakati mwingine unamkuta mtoto anaweza baba akaamka asubuhi, mtoto asijue anaendaje shule, lakini mama ana 200 mfukoni ya kumpa mtoto aende shule.
Pochi ya mama haiishiwi.
Pochi ya mama ishagi. Baba ataondoka ataacha shilingi 5,000, lakini mama 5,000 hiyo hiyo anaweza akaibana akapata chakula mtoto asubuhi na jioni. Kwa hiyo tumeona ya kwamba mama amekuwa na, yani akili yake imewaza sana, inawaza sana jinsi ya kukabiliana na familia yake, kwa sababu labda ndiyo alivyosema au ndiyo alivyoumbwa hivyo, yani ameumbwa hivyo au mimi nimeumbwa hivyo, kwa sababu lazima niwaze familia yangu inaendaje. Kwa hiyo ninachosema ndugu mtangazaji, mama hata kama gharama zinapanda, kama saizi swala la mchele, mchele imetoka saizi mchele ambao tulikuwa tunanunua shilingi 1500, saizi inaenda 2300. Maharage tulikuwa tunanunua kilo shilingi 1800, 2000 imeenda, saizi inakwenda 2600. Lakini mama huyo huyo anaweza akatoa 10,000 hiyo hiyo, lakini bado mama anaibana mpaka anahakikisha watoto wanakula. Kwa hiyo labda cha kufanya mama aendelee labda kujibisha kwa namna tunavyofanya biashara, aende kumeki. Tunaamini ya kwamba ni kipindi cha mpito tu. Tunaamini ya kwamba kitapita tu.
Kitapita.
Kitapita tu.
Asante mtangazaji.
Ehe, karibu mama.
Tunasema mama anatakiwa au amejikakamua katika kukaa na ile familia, yani kwa ajili ya kuilea, si ndio? Lakini kuna vitu ambavyo vimepanda sana juu. Kwa mfano mchele uko juu, unga uko juu, maharage yako juu, kila kitu kiko juu. Mama huyu huyu hana shughuli yoyote, yuko nyumbani, hana kibarua chochote, anamtegemea baba kwenda kuhangaika ili kusudi aweze kupata watoto wapate kushiba. Kama baba hajaenda, hajatoka, yule mwanamke hawezi kujikakamua, pamoja na kwamba tunasema mwanamke ni jeshi kubwa, lakini hana chochote anachoanza nacho. Atakuwaje jeshi kubwa wakati hana chochote na hajawezeshwa kwa kitu chochote? Labda hana, yani anasubiri mume, na mume anaenda kutafuta ndo hajapata chochote. Kwa hiyo sisi kama wakina mama tunaomba tu tuendelee kufundishwa zaidi na zaidi. Kuna wale ambao wanaweza kuhangaika kweli wakapata, saa nyingine amebeba nani beseni la mboga, mwingine amebeba vitumbua, mwingine ameenda kuuza hata, yani wengine wanagonga mawe kama alivyosema wenzangu. Lakini kuna wale wengine wa chini kabisa hawana shughuli aina yoyote. Na mtu huyo huyo unamkuta ana watoto watano, watoto sita, na wanamtegemea baba. Baba akagonge mawe huko, mama yuko nyumbani anamsubiria baba aje. Baba ataenda kuhangaika kula, atakuja na shilingi 500 au atakuja na 5,000. 5,000 unga ni shilingi 2,000. Mchele shilingi 2,000. Maharage shilingi elfu, hebu niambie, si maisha? Wanaishije? Bado mkaa, bado chochote. Kwa hiyo mama pamoja na kuhangaika kote, lakini bado tunahitajika msaada wa hali ya juu kwa ajili ya kufanya wakina mama waendelee kupanda juu, ili waendelee kusukuma gurudumu, mwanamke aendelee kuwa zaidi kwa ajili ya familia. Maanake ni jeshi kubwa na mama hashindwi, ila sasa ni kutokana na gharama ziko juu sana. Anafika sehemu saa nyingine anashindwa kutokana hana cha
Support.
Ehe.
Lakini tunaambia kwamba kuna baadhi ya wanawake wenzetu hawashiriki. Kwa nini hawashiriki? Hata kama huna kazi, lakini hata kumwombea tu mume wako, kumtamkia maneno mazuri, si tayari jamani, unamtia moyo, naenda kutafuta. Lakini baadhi ya wanawake ndio wamejaza stress, wanamjaza mwanaume stress. Basi mwanaume akifika kule, badala tena ya kutafuta kile kidogo aje nyumbani tutumie pamoja, inabidi atafute tena na mtu wa kutumia naye ambaye ana maneno mazuri, malaini.
Ehe, ni sawa, lakini huyu mama huyu akimwomba yule mume wake kwamba anatakiwa akafanye biashara aina yoyote, mwanaume hataki afanye shughuli aina yoyote, ila yeye akahangaike amletee. Asipomletea ndio kesi inakuja kama hivi. Mwanaume anaenda kutafuta mpaka hatua za mwisho. Akija sasa hivi nyumba imenuna, kwa sababu mpaka nyumba ili watu wale lazima baba awepo, wakati mama mwenyewe kama unavyosema kwamba ni labda tuseme tunakosa kauli nzuri ya kuongea na hawa baba ili watupe nafasi ya kwenda kufanya biashara tusaidiane, kwa sababu ulimi baba akipata kidogo na mama akipata kidogo, tukuunganisha watoto, familia na hata kama mambo yatakuwa na magumu kiasi gani, familia lazima iende mbele.
Hatuna nyama ya ulimi, wanasema huyu ana nyama ya ulimi.
Ehe, kwa ya kwangu ndio hayo.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama tunatakiwa tusiogope. Mimi ni mama dada.
Safi sana.
Mama dada uliopo huko nyumbani huna kazi, eti unasubiri baba aje anipe kazi. Kwanza unatakiwa unapokutana na huyo baba umjenge kwamba mimi sihitaji kukaa nyumbani, akuelewe mapema kwamba mimi sihitaji kukaa nyumbani kwa sababu nina shida zangu binafsi, nina familia pande zote mbili zitahitaji msaada. Nikikutegemea wewe, atakuja mama yako hapa, namwambia mama sina, ataniambia mimi mchoyo. Hapana, mkwe yule ni mchoyo. Hapana, ni kwamba wewe umekwama, na siwezi kumwambia kwamba eti mama yako alikuja hapa sijampa. Hawezi kuelewa. Mama huna kazi, beba machungwa kauze.
Amina.
Mama huna kazi, watu wapo huku mitaani wanatafuta watu wa kusafisha nyumba zao, wanatafuta watu wa kufua. Utashindwa wewe kwenda kufua au unaogopa? Mwanamke ni jeshi kubwa, hautaki uogope kwenda kufua, hautaki kuuza kuogopa eti mimi nikionekana eti nauza maandazi sijui atanionaje. Hautakiwi kuogopa. Sasa bora ukauze maandazi kuliko ukaenda ukaiba, kuliko ukaenda ukafezeika. Utashindwa kupaka lipstiki bure eti kwa sababu baba hajanipa kitu. Mama changamka, kazi zipo kibao mtaani. Beba beseni la mboga, uza, utapata chochote. Na kila atakachoweka baba, kama ameweka hajaweka, hewala tena. Unatakiwa usiishi kumtegemea baba. Baba yupo, lakini na wewe upo. Baba atakapokosa na ukiwa unajua mimi nipo hapa. Kiukweli mwanamke dada, sijui hata niongee nini ili ufurahi.
Jibidi.
Usilale.
Amina.
Amina.
Okay, safi sana. Kazi tunataka kwenda kuitafuta break. Mama karibu.
Huyu bibi ndo afunge mjadala.
Karibu bibi Jungu kuu alikosi ukoko.
Kwa kweli, kwa enzi zilizopita huku za nyuma, kweli wakina mama tulikuwa tegemezi sana. Huna kazi, we uko ndani, mpaka tukapewa jina mama wa
Nyumbani.
Nyumbani.
nyumbani. Yaani we ni mama wa nyumbani,
Mbaya. Mbaya.
Jina lingine golikipa.
kombe,
Hajui kudaka.
Golikipa.
golikipa, nini. Lakini nadhani kadri maisha yanavyoenda na wakina mama wanazinduka, wanajifunza. Binti pale kasema neno ambalo nilikuwa naliwaza, lakini sasa hivi kwa kweli ukibweteka na maisha yanakupiga.
Sana.
Siku hizi, zamani kulikuwa kuchagua kazi, lakini sasa hivi hakuna kuchagua kazi.
Kazi ni kazi, bora mkono ni kinywani.
Mimi nina binti aligraduate tangu 2011 mpaka leo hajapataga kazi ya kuajiriwa mpaka leo, lakini anajihangaisha, anajishughulisha, anatumia na elimu yake kidogo. Saa ingine anaenda nje ya elimu, alichokisomea sicho anachokifanya, eh? Lakini kama alivyosema, wakina mama sasa hivi wamechangamka, wako mitaani humu, unasikia hodi, karibu nini dada, samahani, nilikuwa natafuta kazi, kama kuna nguo za kufua, kama kuna kupiga deki. Mimi nina kieneo kikubwa kidogo, ni kama shamba, hata kibarua cha kulima Akilima hata akipata 5,000 hiyo, kama baba aliacha 2,000, akiongezea simu, watoto si wamekula.
Tayari amepata mlo wa siku.
Alivyoshauri dada pale, kwa kweli wakina mama, nyie wakina mama ambao ni wakina mama, sio sisi wakina mama kweli wasibweteke.
Toka bibi.
Ukikaa kunyoosha mikono hivi eti unamsubiri baba, utasubiri sana. Maisha sasa hivi yamebadilika. Zamani kulikuwa na kazi za wababa, siku hizi kila mtu anafanya hiyo kazi. Kuna wakina mama wanashinda kutwa kwenye masaiti, wanabeba zege, wanabeba tofali eh? Zamani hivi mtu akukuta unabeba tofali wewe, halafu utapita njia gani eh? Unaonekana ni kituko fulani hivi, lakini siku hizi ni kitu cha kawaida kadiri maisha yanavyo, yani twende nayo, tutiririke nayo, tutafika. Utafanyaje? Mungu akuui leo, akuui kesho, upo. Kwa hiyo lazima haya maisha kama alivyotuambia mama yetu, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Okay, mimi nikushukuru sana dada Rubibira, umezungumza vizuri. Huyu ni dada wa zamani, bibi wa sasa.
Bibi Rubibira.
Ameweza kutupa experience kidogo ni namna gani wao walivyoweza kuishi na mpaka leo mambo yanakuwa ni mazuri. Amesema kazi iendelee, tuendane na maisha jinsi yanavyotupeleka ndivyo tunataka tukwende. Lakini mwanamke hawezi kuamka pale alipo bila kufuata hali halisi ya maisha ilivyo. Maisha ndio yanakupeleka, kama uko baharini, unafuata upepo unavyokupeleka ndivyo unavyokwenda, lakini katika kujibidisha kufanya kazi. Tunakwenda mapumziko mafupi, lakini kumbuka tuko chini ya udhamini mkubwa wa John Baptist. Hawa ni wanashule ya sekondari ambayo ni mchipuo wa science. Tukapate ujumbe kidogo kutoka kwao, alafu hii ikikupendeza na itakupendeza zaidi ukiwa kama ni mzazi mlezi, mpeleke pale mtoto wako, hakika hautajutia, ulichokitoa kitafanikiwa. Tunakwenda katika msimu wa wanafunzi wanarejea majumbani na wanarudi tena mashuleni, hapo kwenda kuanza msimu mpya. Kwa hiyo lete mtoto wako John Baptist, mambo yao mazuri. Sikiliza ujumbe kwao.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya science na arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basiaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Naam, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke ama darasa huru la wanawake, mahususi kabisa kuweka na sawa katika yale ambayo yanakwenda ambavyo sivyo na ambavyo yako vizuri, basi tunawashirikisha na wenzetu kile kitu tulichokuwa nacho. Leo mada kubwa ni mwanamke anakabiliana vipi katika kupanda kwa gharama za maisha. Tumeona baadhi ya kina mama waliongea hapo awali, lakini sasa tayari changamoto ipo mtaani. Tunafanyaje? Nini kifanyike? Ili tuweze kumsaidia yule mwanamke mwenzetu ambaye bado yupo lakini haelewi nini afanye. Lakini kumbuka tuko na udhamini wa John Baptist. Hii ni shule ambayo watoto wako au peleka mtoto wako, ndugu yako, jamaa, piga nambari yetu ya simu hiyo hapo, tafute, watakusaidia. Mtoto wako usikae naye nyumbani, amesoma muda mrefu, amemaliza, watafute John Baptist, watakuambia nini cha kufanya ili mtoto wako apate kile kinachostahili. Twende kazi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nilikuwa na washauri wakina mama wenzangu, tusiendelee kubweteka majumbani, tusiendelee kuwa tegemezi, mwisho tukaonekana ni mizigo kwenye familia. Na washauri wakina mama waingie kwenye vikundi vya kina mama vya kupeana pesa, yani kukopeshana vikoba. Vikoba vinasaidia sana kwa sisi wanawake kuinua mitaji yetu, kuinua biashara zetu. Vikoba ndio vinavyotufanya sisi wanawake wengine tuonekane hata mbele ya jamii, kwa sababu tunavyoenda kukopa tunaweka akiba kwanza, afu tunakopa kwa ajili ya kuinua mitaji yetu. Nadhani kila mama ambaye anaweza kuweka akiba na kukopa atainua. Hata kama ulikuwa unauza karanga, ukishakopa hutauza karanga tena, utaongeza mtaji wako unakuwa, Utaweza kufanya biashara nyingine kubwa ambayo inaweza kukuongezea kipato ili uweze kukidhi mahitaji ya familia. Tuna watoto ambao wanaenda shule, tunatakiwa tuwasaidie wakina baba. Sio kila mahitaji baba ndo ayabebe. Heshima inakuwepo kwa mwanamke pale mwanamke na wewe unakuwa unaingiza chochote kitu kwenye familia.
Kuna siku baba ataumwa ashinde kunyanyuka.
Ni kweli. Kwa hiyo ninawashauri wanawake wenzangu, tusibweteke, tusibweteke, tujiwekeze. Pia wakina mama nawashauri wakina mama wenzangu, tujikite at least hata kidogo kwenye ufugaji. Sasa hivi nyama imepanda bei jamani, kilo ya nyama ni shilingi 10,000. Sio wote tunaoweza kununua kilo ya nyama shilingi 10,000 watoto waweze kula, lakini mimi kama nina kuku wangu 10 hapo pembeni, leo sina nyama, baba hajaacha chochote, naambia wanangu kamateni kuku tufanyeje, tuchinje, maisha yawe marahisi.
Tuchinje maisha ya marahisi
Kwa kweli nawashauri wakina mama wenzangu wasijibweteke, tuingie kwenye ufugaji, tuingie kwenye kupambana na maisha ili tuyaone maisha ni ya kawaida. Hiki ni kipindi cha mpito tu, nadhani wakina mama huwa hatushindwi.
kabisa.
Wakina mama tunaweza na tunaweza tena.
Tunaweza tena.
Amina.
Ehe, karibu mwingine.
Asante ndugu mtangazaji, mimi na washauri wa mama na washauri wa dada wenzangu ambao wameingia kwenye ndoa, hawajaingia kwenye ndoa, wasikae wakanung'unika, wakafedheika, eti maisha magumu. Amka hapo ulipolala, unakaa ndani eti mimi nitaolewa na konda. Konda atakukuta huko ndani. Inuka, beba machungwa, nenda kauze.
Utakutana naye barabarani.
Inuka, pika maandazi, nenda kauze. Tembeza, amka asubuhi, tembeza. Hata huyo konda atasema sasa mwanamke ni huyu. Hata yule rubani atasema sasa ni huyu. Unataka uolewe na rubani uwanja wa ndege ukajue anakufataje? Dada, inuka, inuka, changamka. Ni hilo tu.
Haya bwana, unataka injinia kati hujasoma injinia, utakutana wapi na injinia?
Oh, haifanani.
Nenda hata site basi kauze machungwa, utakutana na injinia. Haya, ehe.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nawashauri wamama wenzangu wajikite kwenye elimu, pia elimu ya ufanyaji ujasiriamali, kwa sababu kuna wamama wengi elimu ya ujasiriamali hawana, kwa sababu yani kwamba ukiongea na mume wako vizuri kwamba mimi bwana nataka kuwa mjasiriamali, ujasiriamali pia unaweza unajifunza ili uweze kufanya vizuri, kwa sababu unaweza kuwa unafanya biashara una ile elimu, kwa hiyo hata faida huwezi kujua faida unaipataje, hasara unaipataje. Kwa hiyo kwenda kusomea kile kitu cha ujasiriamali inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu utakuwa pia unaweza jinsi gani ya kuweza kufanyaje kuziweka fedha zako, kuzihifadhi vizuri. Kwa hiyo mama, jamani, tuchangamke kama tulivyoambiwa, mama, sisi tunaweza, hatujawahi kushindwa na hatutashindwa kamwe. Ni wewe mwenyewe tu kuamua kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu mama kashasema kazi lazima iendelee. Kwa hiyo na sisi wamama lazima kazi iendelee. Kwa hiyo mama, nakusihi amka sasa ukafanye maamuzi sahihi.
Na kwa kuongeza tu kuna mafunzo watu wanakuwa wanatoaga ya ujasiriamali kama semina elekezi zinakuwa zile, wanawake wakijaribu kujiunga kule, wakati mwingine hata ada zake sio bei ghali, zinakuwa ni ndogo tu kidogo. Mwanamke jitahidi kutoka toka kapate kitu. Sio kuna warsha za ujasiriamali, nenda kuna nini, yani jifunze kutoka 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 kutoka, tofauti na kujiweka mahali pamoja.
Ni kweli kabisa kama unavyosema hivyo, ni kweli kabisa. Yaani sio kwamba elimu zote lazima ulipie, hapana. Yaani kwa mfano kama sisi kuna jamii yetu ya wavuvi, mimi naendelea bado kuongea, kuna mafunzo mengi tu ya kuwajengea uwezo wanawake. Kwa hiyo kuna vikundi kwetu vya wavuvi, wamama wanaojishughulisha na masuala ya uvuvi, unapata pale elimu tofauti tofauti, hata ufugaji samaki. Kwa hiyo unatoka mama kuuza, sio kufuga tu, unaweza pia kuuza dagaa, samaki. Kwa hiyo njoo nakusihi wewe mama ambaye ulikuwa uko nyumbani, ambaye unaona huwezi kupata chochote, njoo upate hiyo elimu, ni bure, wala yani wewe ni wewe tu kutoka kuja ukapata kuelezwa na ukaelezwa na ukajikwamua kwenye maisha. Ni hayo.
Haya, umepata kutoka kwa afisa uvuvi.
Uvuvi.
Nitafute tafuta nyota ya mwanamke hapo, alafu nitakuconnect. Unasema nipe connection, mimi nitakupa connection ya dada hapa moja kwa moja, mambo yatakuwa mazuri na wewe utakuwa umeenda kuishi ndoto yako. So lazima mvuvi nani ukashike nyavu, kuna namna ya kuwa miongoni mwa wavuvi, au sio?
Karibu sana.
Haya, ehe, karibu.
Asante mtangazaji. Nachotaka kusema kwamba mwanamke ni mpambanaji, na katika kupambana kwake kitu cha kwanza ni familia yake. Hali ngumu ya maisha, basi hata ndani ya familia yako jaribu kubadilisha mfumo wa maisha. Kama ulikuwa unapata muda wa kwenda sehemu na familia, Naona hali sio nzuri sana, badilika, tafuta njia nyingine badala ya kuifanya familia ikaona kwamba hakuna utofauti wote ndani ya nyumba. Na wakati huo mwanamke najua anasali. Tujaribu kuweka sala mbele, tumtangulize Mungu kwa kila tunachokifanya ili familia na taifa kwa mjumla liende sawasawa. Kama tunavyosema sasa hivi kazi haina mwanamke, haina mwanaume, tusiogope. Tunaona sasa tuna rais wetu Mama Samia ni mwanamke. Nani alijua kwamba tutakuwa na rais mwanamke? Lakini alithubutu, alianzia kupambana akafikia pale alipo. Kwa hiyo tuendelee kumtanguliza Mungu kwa kila hatua ya maisha yetu.
Asante. Karibu Rubibira.
Asante ndugu mtangazaji, na mimi niko pale pale kwamba yale mawazo ya zamani tuachane nayo, kwamba kila kitu mwanaume ni kichwa cha nyumba, sawa, tukatae, lakini kichwa bila shingo kitageuka.
Hakigeuki.
Hii shingo sasa nayo ikafanye kazi ili kusudi mambo yaende ndani ya nyumba.
Asante. Ehe, tunakuja Akwilina kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninachotaka kusema kwamba mwanamke utambue kwamba umewekewa hazina kubwa ndani yako. Alafu na labda niongeze kidogo, tunasema kwamba tumeongelea kwamba mwanaume anaweza akaleta au asilete. Ukamtegea mwanaume aende. Je, imetokea mumeo ametangulia mbele ya haki, amekuacha na watoto, wewe mama unafanya nini?
Nakula kamba kesho.
Kwa hiyo ninachokiongea hii hapa si mfano, ni halisi kwenye maisha yangu. Mimi niishi na mume wangu akaniacha na watoto wadogo sana, lakini baada ya kuwa ameondoka akili yangu ilibadilika haraka. Nini kifanyike? Au watoto lazima wakue, lazima wale, lazima wasome. Nini ifanye mimi kama mwanamke? Nilichokifanya, nilianza kufunga maji ya shilingi 50 ya kandolo. Nilianza kubeba beseni kwenda sokoni kutafuta matunda. Nilifanya genge mimi asubuhi saa 11 niko sokoni. Lakini mpaka sasa hata nasema ni mwanamke mjasiriamali mwenye maduka mawili, ninauza jumla rejareja, hata watoto wangu hawajawahi kuomba mkate barabarani. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mwanamke ni jeshi kubwa. Amka asubuhi, mtumainie Mungu, watoto wako hawatakao mkate.
Mwanamke jembe.
Usije ukamtegemea mwanaume hata siku moja. Tambua kwamba wewe unaweza.
Okay, mimi mtazamaji nikumbushe kipindi hichi kilikuwa kwa udhamini wa John Baptist. Hawa ni wana shule ya sekondari ambayo ni ya mchipuo wa sayansi, iko hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Boko Basiaya. Nambari zao za simu ndo kama hizo unazoona zinapita hapo. Jaribu kuwasiliana nao, watafute, hakikisha mtoto wako, ndugu yako, jamaa yako yuko pale. Toa taarifa, waambie, hata kama ni mikoani wanapokea, kuna hostel zipo, mtoto wako atapata malezi yale anayofaa, atalelewa kiroho na kimwili, atakuwa kijana safi, atatengeneza maisha safi. Tunataka mabinti na vijana wa kiume na wa kike ambao watatengeneza Tanzania na nchi kuwa safi. Wana science jamani, wanapatikana hapa. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu, hakikisha unawatafuta hawa John Baptist uweze kupata kile ambacho unastahili kupata kwa maslahi ya mtoto wako. Urithi wa mtoto ni elimu, sio mali wala majumba. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, tukutane wakati ujao. Ni Woman of Grace. Bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge